Ujambo na karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo umekuwa ukizipokea kila wakati, ikiwa ni ripoti za mapema zaidi ambazo umekuwa ukizipokea kutokea hapa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports kila wakati, ambako ni taarifa ambazo moja kwa moja umekuwa ukizipata katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikijiri katika michezo, lakini pia kunako kila kona hapa Tanzania, masuala mbalimbali ambayo umekuwa ukifahamishwa kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, na baada ya hapo unakuwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa na kupata taarifa kote Tanzania bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ninayekualika dimbani kunako taarifa hizi, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani na yote ambayo yameweza kujiri Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana kama tayari umeshakwisha kusubscribe, na kama bado basi karibu uhakikishe una subscribe. Hapo utakuwa sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa na kupokea taarifa kutoka nje na ndani ya Tanzania. Baada ya kuzagaa kwa taarifa mbalimbali mitandaoni kuwa huenda akawa amefutwa kazi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha mkuu Mbelgiji Patrick Aussems atarajia kutua jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba zinasema anatua hii leo Patrick Aussems, ambako alielekea kwao Ubelgiji kwa matatizo mbalimbali ambayo huenda matatizo kadhaa ya kifamilia, na inaelezwa anarejea leo nchini baada ya kuweza kukaa kwao kwa siku takribani tatu, ambazo hizo ndizo ambazo aliziombea ruhusa kwa ofisa mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha huyo ameibuka na kusema kwamba alienda kwao kwa ajili ya majukumu ya kifamilia na atarejea kuendelea na kazi kama kawaida kuelekea mechi ijayo ya ligi dhidi ya Ruvu Shooting itakayochezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Watakaribishwa na Simba Sports Club, wenyeji wa mchezo, ambako kwa mara ya kwanza pia Simba wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania pasina kocha wao, na mzungumzo wa Patrick Aussems Uchebe ambaye alikuwa huko kwao nchini Ubelgiji akiwa kwa ajili ya mapumziko kadha wa kadha aliyotajwa. Lakini pia ripoti za awali, labda ni kuwekea sawa kuhusiana na ripoti za awali ambazo zilikuwa zinaendana na kile ambacho Aussems yeye mwenyewe alikifanya, kwa maana kwamba kuondoka nchini hafla na kuweza kuiacha timu ikiwa kwenye mazoezi na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea. Lakini pia ameendelea kushangazwa na taarifa mbalimbali za kudai kwamba yeye anatimuliwa katika kikosi hicho, yeye hana taarifa mpaka sasa. Lakini pia wachambuzi wetu mbalimbali wameendelea kuziweka bayana taarifa hizo wakidai kwamba ndizo taarifa sahihi. Licha ya hiyo pia kocha Aussems akiwa Ubelgiji ni kwamba aliondoka nchini, ilikuwa ni asubuhi na kwenda kwao kutokana na kukabiliwa na matatizo yake binafsi. Ilikuwa siku ya Jumatatu. Kutokana na hali hiyo, kocha pia alishindwa kusimamia mazoezi ya timu hiyo. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 3:30 mpaka saa 5 kamili kwenye viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara utakaochezwa Novemba 23 dhidi ya Ruvu Shooting. Kikosi hicho kilifanya mazoezi chini ya usimamizi wa kocha msaidizi Dennis Kitambi pamoja na kocha wa viungo Adel Ziran, ambako ikumbukwe pia Ruvu Shooting waliweza kuwafunga Young Africans, watoto wa Jangwani. Wawekezaji ni wananchi, wenye timu ni wananchi, pamoja na timu yenyewe ni ya wananchi. Hivyo ndivyo ambavyo Ruvu Shooting waliweza kuwapapasa kunako mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu Tanzania Bara, ambako Young Africans aliloa kwa goli 1-0. Sasa anakutana na mabingwa watetezi lakini pia vinara wa ligi kuu Tanzania Bara, anazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wamefanya maandalizi kadhaa baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, lakini pia kuweza kukipiga dhidi ya JKT Tanzania kunako mchezo wao wa kirafiki. Licha hivyo, kwa taarifa ambazo tumezipokea pia kupitia dawati la Dream Sports ni kwamba Aussems alikosekana katika mazoezi hayo kutokana na kuwa na matatizo binafsi ya kifamilia na ameondoka nchini Tanzania kwenda kuyamaliza huko kwao, na anatarajiwa kurejea nchini kabla ya mechi dhidi ya Ruvu Shooting ambako anarejea hii leo jioni. Akizungumza kukosekana kwa kocha huyo, mmoja ya viongozi wa Simba ambaye hakutaka kutajwa jina lake, yeye amesema kwamba Aussems na yeye sio msemaji na taarifa hiyo hawezi kuwa nayo rasmi, lakini kutokuwepo kwa kocha huyo amezipata kama walivyozipata wengine, lakini pia alivyokuwa hajamuona kwenye mazoezi ndipo alipoelewa kwamba Aussems hayupo.
Lakini namnukuu hapa akisema kwamba aliniambia asubuhi huwa hata kuwepo kwenye mazoezi atalazimika kusafiri, atakuwa huko kwa zaidi ya siku 3, ila atamaliza matatizo hayo yake ya kifamilia na kuyatatua, na hiyo tunategemea kuwa naye katika mazoezi siku ya Alhamis, alisema kiongozi huyo. Lakini inatajwa kwamba Aussems anatua hii leo. Hii ni baada ya taarifa mbalimbali za kuwepo kwamba baada ya tetesi ambazo zilichukua nafasi kwamba Aussems huenda akafukuzwa ama kibarua chake kaota nyasi kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa mbalimbali zikatolewa ikiwemo ripoti ambayo imethibitishwa na baadhi ya wachambuzi, lakini pia baadhi ya wafuatiliaji mbalimbali wa taarifa hizi ambazo Aussems inatajwa aliondoka nchini wakati kukiwa na tetesi za chini chini kwa uongozi wa Simba unataka kumtupia virago kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo. Haji Sunday Manara, labda ututhibitishie hili au unafahamu yanatoka wapi haya?
Mimi sijui zimetokea wapi. Unajua mimi nina shida moja kwenye mpira wetu wa Tanzania. Changamoto niliyoipata kubwa toka nimekuwa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba ni kwamba jambo linatengenezwa kwenye social media, lakini na sio reliable sources, lakini kukanusha iwe kazi yetu sisi. Sasa hiyo mimi jambo halijatoka katika sources za Simba, lakini bado sisi lazima tukanushe au tuthibitishe. Niwaambie tu kwamba Patrick Aussems bado kocha wa Simba na ameenda nyumbani kwao kama ambavyo mtu yoyote mwingine angeenda, kwa sababu tulikuwa na short break ya international games ambazo ndio tulilotuleta huku Tunisia, na yeye amepata hiyo chance, ameenda kusalimia familia. Nadhani kati ya kesho kesho kutwa atarejea Dar es Salaam kuendelea kazi yake. Mengine yote mimi sijaelewa wala sijasikia yametokea wapi, sijui chanzo chake, sijui chochote.
Lakini kupitia hii mitandao ya kijamii, kina Joseph Omog, kina kocha Juma na makocha wengi pia, taarifa zimekuwa zikianzia huku na baadaye zinakuja kuthibitishwa. Pengine na hili ambalo limeanza la Patrick Aussems ni mwanzo tu wa ule ule, halafu baadaye pengine mnaweza mkaja mkatoa taarifa rasmi.
Hili jambo limeanziaje? Hili jambo limeanza kutoka kwenye vyanzo vya watu wa Yanga. Mimi nawaambia ukweli, Yanga baada ya kocha wao kufukuzwa, yani lazima watoe draw kwamba na Simba lazima amfukuze kocha. Kwa hiyo imeanzia huko. Haijawahi kocha wa Mogo imeondoka, ilikuwa kimya kimya. Tumefanya kimya, haikuvuja mahali. Simba huwa hatuna kawaida ya kuvujisha. Masudi ndio kabisa. Hakuna kocha ambaye watu mfano ule kocha Darren Kerr, uongozi umefanya kikao usiku, tuko Zanzibar, mimi niko Zanzibar, nikaambiwa bwana rudi na kocha asubuhi, nikatangaza kwamba kocha baada ya kikao cha kamati ya utendaji. Kwa hakuna mahali siku kocha wa Simba kufukuzwa kwake imeanzia kwenye social media. Simba utaratibu wake ni kimya kimya. Habari rasmi ya Simba inatoka baada ya vikao kuamua hivyo. Kwa hakuna kikao cha bodi kilichokaa.
Lakini pia kwa upande mwingine alipoulizwa Patrick Imam kuhusu swala la kukosekana kwa kocha huyo mazoezini, alisema nina taarifa zake, ndio maana unaona mambo yanakwenda kama yalivyopangwa. Kuhusu sababu za kukosekana kwake ni swala la kiuongozi. Tumefanya mazoezi vizuri ambao kila mchezaji alionekana kuyafurahia mazoezi na wote walionekana kuwa na furaha kama anavyokuwepo mara zote kocha mwenyewe. Namzungumzia Uchebe Patrick Aussems, ambako kwa mara nyingine na kujia na taarifa hizi ambazo kwa mara zote zimekuwa zikisumbua sana vichwa vya habari hasa vya magazeti, lakini pia kwa maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii, hasa zikihusishwa kuhusu kuondoka kwake. Lakini pia baada ya kuzagaa kwa taarifa hizo mbalimbali mitandaoni kwamba huenda amefutwa kazi kunako kikosi hicho, ni kwamba Aussems mwenyewe ameweza kuandika kunako ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram akithibitishia umma ama akiupa umma taarifa kuhusiana na kile ambacho ni sahihi kuendana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kila kona Tanzania, zikizungumza kuhusiana na Aussems kukosa kibarua chake na taarifa mbalimbali. Aussems mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, I had to leave 2 days for personal reasons. I will be back tomorrow to prepare our match against Ruvu Shooting and get 3 more points. Hii aliandika kwa lugha ya umombo wa kigeni kidogo kwenye akaunti yake ya Instagram, na hiyo ndio ambayo nimeweza kukusomea. Na sasa anarejea hii leo ambako ataungana na kikosi kuweza kufanya mazoezi ya jioni, kuweza kuona ni kwa namna gani pia kila kitu kinakwenda sawa katika maandalizi hayo ambayo yatafanyika ya mwisho mwisho kabisa katika kuhakikisha kwamba wanakutana vizuri pamoja na timu hiyo. Nazungumzia timu ya Ruvu Shooting ambao wanaalikwa na Simba kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ninakuunganisha na taarifa hizi. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.
Lakini pia katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani, Dream Online TV imekuwa ikikuletea yote hayo bila tatizo la aina yoyote ile. Lakini kumbuka kuachia maoni yako kwa kuchangia chochote ama kucomment kupitia katika taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri, lakini pia kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa kote nchini bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Kumbuka moja kati ya taarifa ambazo huenda zikawa ndizo taarifa sahihi na muhimu ni hizi za uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa, ukiwa umemsikiliza pia namzungumzia Haji Sunday Manara katika uchambuzi huo wa hizi taarifa ambazo zimekuwa ni vuguvugu la hapa na pale, wachambuzi mbalimbali na mengine mbalimbali. Nafasi kubwa ya kuanza maono yako, lakini baada ya hapo hakikisha na subscribe kwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports ambalo limekuwa likiandaa taarifa hizi mbalimbali kupitia dawati hilo. Naamini umekuwa ukipata uhondo wa taarifa, lakini pia maelezo ya taarifa kwa kina. Taarifa bana nyingine ni kwamba Tanzania tumeweza kufungwa na Libya goli 2-1, wakilipa kile kisasi cha mabao tuliweza kuwafunga Equatorial Guinea kunako dimba letu la taifa jijini Dar es Salaam ya 2-1 kunako dimba lao la nyumbani, wakitumia taifa la Tunisia kama sehemu yao ya machinjio kuweza kuwapiga Stars ambao walitangulia kuweza kupata goli kupitia Mbwana Ali Samatta ambaye alifunga penati ambaye alichezewa madhambi Simon Happygod Msuva na akaweza kuiweka kimiani. Licha ya hivyo walifanya comeback kwanza kuwa 1-1 na baadaye nikasikia 2-1 kunako maeneo mbalimbali, wadau kila mtu akiwa na la kwake la kuchambua, mwingine akiwa na akili na mwingine akiwa na lile, lakini yote kwa yote hilo ndo soka, na tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa taarifa kama hizi zingine ambazo tutakuwa tumejaliwa kuweza kufahamishana kwa kina, udhibitisho, lakini pia weledi wa hali ya juu katika taarifa zetu hizi zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.